Zogo kuhusu habari za kusainiwa mkataba wa kibiashara kati ya Kenya na Uganda linatazamiwa kuendelea baada ya waziri wa maji Eugene Wamalwa kupalilia kauli kwamba serikali bado haijasaini mkataba wowote wa kununua sukari kutoka Uganda. Licha ya madai hayo, waziri wa mashauri ya nchi za kigeni wa Uganda Henry Oryem amenukuliwa kuthibitisha kuwa Uganda inapanga kuuza takriban tani 97,000 za sukari humu nchini kufuatia mkataba huo. Robert Wanyonyi na taarifa hiyo.
Kwa niaba ya serikali ya Kenya, I'm here to confirm to you ya kwamba hakuna mkataba umewekwa sahihi kati ya serikali ya Kenya na Uganda kuingiza sukari hapa.
Ni matamshi aliyotoa Waziri Wamalwa katika hafla ya makumbusho ya nduguye marehemu Michael Kijana Wamalwa katika shule ya upili ya Wamalwa Kijana katika kaunti ya Bungoma. Wamalwa vilevile alichukua fursa hiyo kuwashambulia viongozi wa upinzani wanaoendeleza mikutano ya hadhara kupinga mkataba huo.
Imeelezwa wanaanza mikutano kuongea na wakulima wa miwa hapa Western, kuchochea wakulima wa miwa against the government. Nataka niwahakikishie ninyi watu wa Bungoma na watu wa Western, mimi ni macho yenu kwa hii serikali.
We don't want any cheap sugar to come from anywhere. Hata kama ni Brazil wapi, hatutaki. But what we need is expansion of Nzoia. Serikali ilete pesa to expand Nzoia so that miwa ya wakulima iwe harvested on time.
Aidha, Eugene alimlenga kiongozi wa CORD Raila Odinga akimshutumu kwa kila alichodai kuwa mbinu ya kuwapotosha Wakenya juu ya mkataba huo kwa minajili ya kujinufaisha kisiasa. Kauli za Eugene zinarandana na zile za waziri wa mashauri ya nchi za kigeni Amina Abdalla.
There's no instrument that was signed. No instrument was signed on sugar. None. Right? Discussions were held on all the commodities that we exchange. Right? All the commodities that are exported out of Kenya, right, into Uganda, and those that are exported out of Uganda into Kenya.
Lakini ajabu ni kwamba mkubwa wao Rais Uhuru Kenyatta aliyakinisha habari kwamba tayari Kenya imenunua sukari kutoka nchini Uganda.
Where do you want us to get our shortfall from? I would rather get it from Uganda than from Brazil.
Naibu Rais William Ruto vilevile ameyakinisha hatua ya kusaini mkataba huo kwenye ziara zake katika eneo hili wiki iliyopita. Waziri wa mashauri ya nchi za kigeni wa Uganda Henry Oryem Okello amenukuliwa na gazeti moja nchini Uganda kuthibitisha kwamba mkataba huo ulisainiwa na huenda kauli zake zikafungua ukurasa mpya juu ya mzozo huo. Kwa mujibu wa jarida hilo, Okello alithibitisha kuwa Kenya ilikubali tani 99,000 za sukari ili kujaza upungufu wa bidhaa hiyo humu nchini. Waziri huyo amesema kuwa hata kabla ya mazungumzo ya kibiashara ya hivi punde kati ya mataifa haya mawili, tayari kampuni za kutengeneza sukari nchini Uganda zilikuwa zinaingiza bidhaa hiyo humu nchini. Na huku wanasiasa mbalimbali katika taifa la Kenya wakizidi kushikilia misimamo tofauti, taifa la Uganda nalo limetoa taarifa kinzani kuhusu mkataba huo na kuacha Wakenya wakiwa wamechanganyikiwa hata zaidi. Je, ni nani wa kumwamini kutokana na mkataba huu? Robert Wanyonyi, KTN News.